Winga Elie Mpanzu ataanza mazoezi rasmi ndani ya Wekundu wa Msimbazi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi rasmi baada ya mchezo wa Azam FC pamoja na Simba kuweza kutamatika na tayari umeshakwisha kuisha. Maana yake tayari Elie Mpanzu yuko mzigoni, yupo kazini. Kumbuka klabu ya Simba tayari wameshakwisha kurejea na kufika katika maeneo ya mazoezi yao, na baada ya kurejea walianza mazoezi ya viungo, kuanza na mazoezi ya kuweza kuweka mwili sawa kwa kuoga na nini freshi. Halafu hivyo sasa kinachofuata ni mazoezi ya mchezo wa klabu ya Simba pamoja na kujiandaa dhidi ya mchezo wa Dodoma Jiji ambao utapigwa katika viwanja vya Dodoma huko. Sasa katika mchezo huo bana, moja kati ya vitu ambavyo vitafurahisha sana ni kuhusiana na winga Elie Mpanzu. Elie Mpanzu inasadika kuwa tayari ataanza mazoezi na kama unafahamu tayari yupo kambini, yupo ndani ya kikosi cha Simba na aliweza kusaini mkataba kwa sababu ni mchezaji huru kwa sasa. Maana yake hajaongeza mkataba ndani ya klabu ya AS Vita, la sivyo ameweza kusaini mkataba kuwatumikia wekundu wa Msimbazi. Hawezi kwa sasa, yupo huru, na maanisha kwamba katika kipindi chote hiki dirisha lilivyofungwa tu hakupata timu, kwa hivyo yupo huru, yani yupo huru kabisa, na ndio maana kwa sasa yupo ndani ya wekundu wa Msimbazi. Ameshakwisha kujifungia kufuli kwa kusaini mkataba na kuweza kujihakikishia uwezo wa kuweza kutumika katika msimu huu mpya. Tayari ameshakwisha kusaini, maana yake atakwenda kutumika muda wote. Hii inamaanisha kwamba tayari ni mwanamwekundu wa Msimbazi. Kichobakia tu ni vile tu kusubiria dirisha la usajili lifunguliwe waweze kupeleka taarifa aidha kwa upande wa bodi ya ligi kuu ya Tanzania, NBC Premier League, taarifa huaga zinatumwa baada tu ya kuweza kufunguliwa dirisha la usajili. Ila kwa klabu bingwa tayari taarifa zimeshakwisha kutumwa na mambo yapo vizuri, hususan katika upande wa kuweza kuanza michezo, ambapo Elie Mpanzu ataanza katika michezo ya hatua ya makundi, ataanza kucheza, ila hawezi akacheza NBC kwa sababu bado dirisha la usajili linafunguliwa Agosti, linafunguliwa Disemba tarehe 15, 2024. Basi kuanzia hapo basi itakuwa ni wasaa mzuri kwa Elie Mpanzu kuweza kufanya mazoezi, pia kuandaliwa na kama kuandaliwa vizuri na kila kitu kitakwenda sawa. Ila kwa sasa tayari ameshakwisha kuanza mazoezi ndani ya wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ilikuwa inahitajika aweze kuanza mazoezi mara tu baada ya kocha cha Simba kumaliza mchezo wao dhidi ya Azam FC uliomalizika kwa bao 2-0. Kwa hivyo tayari Elie Mpanzu ni mwana Msimbazi na ameanza mazoezi rasmi ya kuweza kuwatumikia wekundu wa Msimbazi katika msimu huu mpya ndani ya kikosi cha Simba. Basi bila shaka ujio wake itakuwa ni furaha kwa watu wengi, kwa sababu ni mmoja kati ya wasajili ambao wengi walipenda na walitamani kuweza kumuona Elie Mpanzu akifanya mazoezi, akifika ndani ya wekundu wa Msimbazi kuweza kuwatumikia na kuweza kujihakikishia uwepo wake, mmoja kati ya vitu ambavyo vimesababisha watu wengi waweze kufurahi sana ujio wake ndani ya wekundu wa Msimbazi. Basi niseme sina ziada, ni Tunapona, hii ni Tunapona TV. Kama mara yako kwanza kuweza kufika hapa, basi nakuomba uweze kubonyeza neno subscribe.